Wakawa wana kajina, lakini atakuwa kama wenzie tu.
Yeah. Okay.
Yesu wa sasa hivi, ulizo wakina Shani wenzie walikuwaje? Ndo makwini hao wakambi.
Yes.
Aga sometime kimwangalia nacheka sana, yaani vituko vyake kuimba kama mpuzi fulani hivi zimepunch.
Yeah. Na vitu gani labda? Okay.
Mimi wana yaani Shani hataki kukosa hata muda huu hata umoja tena, wewe upande wa kulia au si?
Sawa. Unafikiria nguvu ya kumfikisha pale ataitoa wapi?
Mbona tupo ile nguvu yake ya kuitwa bi mkubwa sana julikana, nani asiyemfahamu kuwa ndo bi mkubwa?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni nguvu
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Hiyo sakata bado linaendelea. Siku ya leo bana, tuko zetu Reno Fashion King. Hapa ni sehemu fulani ambapo ni chimbo la magwanda ya kijanja, magwanda ya mitoko unaipata hapa Reno Fashion King. Kama unavyomwona Sister Lina siku ya leo amewaka, ni kwa ajili ya nini? Reno Fashion King unaipata tu muda wote, ukihitaji njoo inbox na kuelekeza kupata mazaga makali kama na haya. Nyuma ya kamera bana niko na Zix na on mic hapa ni Sela Kapesi. Kama kawaida yangu nigezesha utakoja kosea. Na sakata kubwa linaendelea hapa Nyarugusu kama unavyofahamu, Nyagomani amekwambia kwamba alikuwa bado hajaoa na hivi ndo amejiandaa kuoa. Dogo Zuna anakwambia kwamba wake zake wote alikuwa nao kama vile viburudisho, lakini sasa hivi ndo anakwenda kuingia kwenye ndoa rasmi, na nikaona sio vibaya. Na bahati nzuri katika pita pita zangu nikakutana na bimdada ambaye ni mwanasanaa mkuu hapa nyumbani kwetu ambaye ni Lina, yupo shopping, ni mojawapo ya waalikwa ambaye ameanza maandalizi ya kununua vinguo kwa sababu ya mtoko wa msanii wetu mkubwa ambaye ni Mbuzi la Kibembe. Akaona sio vibaya nini kwenda kumsupport. Nikaona sio vibaya mimi nikamleta mbele ya screen yako ya Baba Lao TV. Asante bana. Inakuwaje mama mtu?
fresh.
Uko poa?
Yeah.
Sasa umependeza kama kawaida yako.
Asante. Yeah.
Imekukosti shilingi ngapi leo hadi kupendeza kama hivi?
Ni kama laki tu.
I see, huyu mtu Reno anakufurahisha sana na pamba zake eti eh?
Nzuri sana.
Haya bana, sakata la ndoa ya ndugu yetu ambaye ni Nyagomani na malkia wako sasa. Na hisi siku ya leo shopping unakuja kuchukua vinguo kwa sababu ya mtoko wa harusi yetu.
Ndiyo nakuja kuchukua, lakini ni kawaida yangu, sio kwamba nakuja kuchukua kwa sababu yao.
Okay.
Kwanza huo mtoko sidhani naweza nikaenda, lakini hapo kati naona kama kutakuwa na kipingamizi kidogo, ila nitajitahidi nifike hata mwisho.
Na labda unahisi pingamizi itakuwa ni kitu gani labda?
Maana mimi nina issue zangu za kutoka.
Okay.
Lakini nitajitahidi nifike hata mwisho.
Ikitokea mwanangu kapiga tena na kwambia oya Lina tuchomoke zetu, unafanyaje?
Tunachomoka tu.
Si eti. Na labda zawadi gani ambayo utampelekea mwanetu ambaye ni Mbuzi la Kibembe, kwa sababu tunajua ni kule ni kwenye sherehe, na kwenye sherehe sio kwenda kula, lazima unakwenda kumpongeza, karibu naingia kwenye maisha ya ndoa, anzia hapa.
Mimi zawadi ambayo nitakayompelekea ni siri yangu, ataishuhudia mwenyewe, nafikiri hata TV sitamuoji.
Labda ungemwambia, kwa sababu yule mwanetu ukimwambia unampelekea kitu fulani anakaa tension sana na wewe, anataka aruke na wewe.
Mimi zawadi yangu nitafika pale kujipresent kama msanii.
Yeah.
Akiniona nafikiri ni zawadi tosha kwake. Maana namfahamu tabia yake.
Walali kabisa.
Yeah.
Okay, unahisi okay, ndio itakuwa zawadi ambayo utampelekea. Akikuona atatamani kitu chochote kutoka kwako. Je, hicho kitu utamgea au itakuwaje?
Ndipo nitakapojua kuwa yeye anaoa tena au haoi tena.
Itakuwa tofauti na Frida kapiga tena hiyo.
Yeah.
Haya bara, labda kuna kauli pia ambayo ndugu yetu amesema kwamba alikuwa hajaoa. Kauli kama na ile unaichukuliaje na una kitu gani cha kuambia wake zake?
Kwanza mimi niwape pole, maana kama ni kujiongeza wa kujiongeza mapema.
Okay.
Mtu kabisa umeshafahamu. Jiulize ulitoka wapi, ulikuwaje kipindi cha awali hapo.
Okay.
Jinsi alikuwa anakupa mahaba na wewe pia ulikuwa unaimba akakuchukua.
Yeah. Yeah. Yes.
Kivipi sasa uje kuzima kisa umeshakuwa kwenye miguu yake?
Okay.
Uimbi tena, maisha ndio ameshakuchakaza, afu anachukua mwingine.
Yeah. Okay.
Je, huyo mwingine nafikiri atakuwaje?
Yes.
Kama nyie tu. Nyie jisikieni amani. Mimi nawaambia wajisikie amani. Maana hata huyo anayekuja na atakaa kama wao tu.
Okay.
Si kawaida yake.
Kwa urahisi Dogo Zuu kwenda kwa Nyagomani atakwenda kufulia, atakwenda kukaa bila kuimba ama vipi?
Huyo. Tuseme maana kama kuna viapo ambavyo waliapiana wao wawili, inawezekana wakawa wana kajina.
Yes. Yeah. Okay.
Lakini atakuwa kama wenzie tu. Yesu wa sasa hivi, ulizo wakina Shani wenzie walikuwaje? Ndo makwini hao wa kambi.
Yes. Kwa haraka haraka una kitu gani cha kumshauri Dogo Zuu kabla hajafanya maamuzi ya kuingia rasmi kwenye ndoa?
Mimi sina cha kumshauri kwa sababu ameshaamua na siwezi nikamziwia, maana ni kitu ambacho amejichagulia mwenyewe na familia yake pia imemsupport.
Okay. Okay.
Nachomwambia tu apambane, ila asijutie.
Yeah. Okay. Na pia unahisi kwa stawa ndugu yetu sasa hivi amekuwa ni ndoto ya kila mwanamke, kila mwanamke anatamani kuwa na yeye. Labda inakuwaje kwako? Hujafikiriaga kitu kama na hicho ama vipi?
Wewe mshenzi. Mimi takuwa ndotoni bana.
Yes. Hujawahi kabisa.
Yaani sinaga hata fikra naye. Si mara kumi hata nikatoka na akina Roc Nation, wakina Thanksyo, wakina Dickson, wakina Special Boy, wakina Fini, wakina Gero.
Kweli. Yes, yes. Okay. Okay. Okay.
So hao.
Okay. Labda unahisi kitu gani ambacho ukipendaji kwa ndugu yangu pale ambaye ni Banya siku za usoni hapa?
Ananifurahishaga sometimes nikimwangalia nacheka sana.
Na vitu gani labda?
Yaani vituko vyake kuimba kama mpuzi fulani hivi zimepunch, mimi huwa najisikia raha sana.
Okay. Yes. Lakini msela anaenda na soko, anaangalia watu wanapenda kitu gani.
Soko yake yeye inachangiza na vitu vingine tofauti na sisi tunavyomuelewa.
Okay.
Yeah. Na ukitaka kujua sana kiundani kwa nini yuko vile, anaimba upuuzi lakini soko inatoka.
Yes.
Na wewe tembea ukasikia au ukajionee.
Okay. Okay, tukiachana nayo nadhani japokuwa na vituko vingi lakini nahisi atakuwa na baadhi ya kazi ambazo amezifanya vizuri na ambazo zimependwa na hata we umependa baadhi ya kazi zake. Labda ni kazi gani ambayo umetokea kuielewa katika kazi za Msela?
Kazi zake ni nzuri na wanazipenda.
Yes.
Lakini mimi hakuna kazi yake ambayo imenifurahisha, bali huwa zinaniweka tabasamu tu usoni.
Yes. Okay.
Maana nikisikiliza, kama nilikuwa na ukimya sana, nahisi fujo, najisikia amani kidogo.
Ah, walai.
Yeah.
Yes, tutaki kufahamu pia dada Lina, hadi sasa una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina umri wa miaka 17.
Mojawapo ya ndoto zako ukiwa kwenye ndoa ni kuwa mama wa aina gani?
Natakiwa kuwa mama bora ambaye natakiwa kuwa bora kwa familia, kwa mume wangu,
Mama bora. Na ili uwe bora kwa familia pia kwa mume wako inatakiwa uzingatie vigezo kama nini na nini?
heshima na nidhamu tu
Heshima na nidhamu kwa ndo kitu, yani ndo kitu pekee hicho.
na upendo.
Labda unahisi kitu gani ambacho mwanaume anapenda sana?
Mwanaume anapenda utulivu, ustaarabu na upendo mwingi sana kwake.
Yes. Okay. Kwa sometimes mwanaume waga hapendi kuvurugwa mara moja moja.
Mwanaume akivurugwa, jitahidi sana. Wewe kama mtoto wa kike au amekosea hajakosea, kuwa mpole tu.
Yes. Okay.
Mbona mnajenga?
Mapema sana eh?
Yeah.
Nahisi ambaye yuko na wewe sasa hivi nahisi ana enjoy pakubwa sana. Labda tungetaka tuweke wazi siku ya leo ndugu yetu. Tutaki kufahamu sasa hivi ni mtu gani ambaye una date naye wewe kama wewe.
Jamani.
Tuambie.
Ni siri yangu na date na wewe.
Jamani, tuambie. Ah, mimi tena mbona hapo unataka kuwarusha watu mioyo, utasababisha watu wengine wanakufa na pressure. Unasababisha watu wengine wanatafuta nani hadi sumu za panya hawataki kufanya maamuzi ya haraka. Tutaki kufahamu kwa sababu tunategemea siku ya mtoko wa harusi ya ndugu yetu huko tutakuwa na mazawadi mengi sana. Kwa tukipeleka kapu nategemea mimi nitashika mkono fulani na wewe unashika mkono fulani. Sasa yule partner wako ambaye atashika kapu mkono wa kulia au mkono wa kushoto atakuwa ni nani?
Unataka kumfahamu kiwaraka.
Ndio tunataka tumfahamu.
Sasa siku hiyo utamjua.
Yes. Kweli.
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika.
Una uhakika?
Ndio.
Mara tatu una uhakika?
Mara 7 70 nina uhakika 100%.
Yes. Na tunafahamu dada Lina, we ni mwimbaji mzuri sana ambaye pia unafanya kazi nzuri kwa ndugu yetu ambaye ni producer Mr. Kapiga Tena, ambaye ni mtu ambaye tuna mashaka naye na baadhi ya mambo. Pia kuna kazi nyingi ambazo unazifanya kule. Tutaki kufahamu kazi zako unaanza kuachia tarehe ngapi au lini, saa ngapi, tu attention.
Mimi kazi zangu zipo attention kila muda, lakini huwa napenda sana kuposti saa 2 za usiku.
Yeah. Okay.
Tena huwa napenda kuposti Jumapili na Jumatatu.
Yes. Okay. Na pia tutaki kufahamu platform yako kwa sababu kipindi cha nyuma hapo ulipoteza nani mtandao wako wa YouTube, wauni waliingilia kati wakasema nao. Hadi sasa tayari una mwingine ama bado?
Kwa sasa hivi bado sijakuwa na mwingine, lakini bado najibeba mwenyewe kwa sasa hivi.
Yeah. Okay. Kwa nahisi ndani ya siku mbili tatu hapo tutangazia kwamba tunapata kazi wapi.
Nitawaambia.
Okay, waambie kitu kimoja basi ma ex wa Nyagomani.
Nyie ma ex msihuzunike, kwanza karibuni kwenye sherehe. Tena kama kuna pombe kunyweni tu.
Yes. Okay.
Enjoy. Alafu mimi nitawaambia kitu siku hiyo ya sherehe.
Yes. Na pia kwa wake wa ndugu zetu Nyagomani, unahisi ni mwanamke gani ambaye hatakiwi kukosa hapo?
Yaani Shani hataki kukosa hata muda huu, hata umoja. Tena wewe upande wa kulia au si?
Unafikiria nguvu ya kumfikisha pale ataitoa wapi?
Mbona tupo? Ile nguvu yake ya kuitwa bi mkubwa sana julikana, nani asiyemfahamu kuwa ndio bi mkubwa?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni nguvu tosha.
Yaani tuseme bora katembelea Magongo Bekia ili mradi afike pale.
Afike tu.
Wage kitu kimoja mashabiki wa Fina na pia mashabiki wa Sister Lina na pia mashabiki wa Fini Kapiga Tena.
Jamani, mimi cha kuambia kuwa nawapenda sana na msikose kusubscribe na kushare na kucomment. Sisi tupo pamoja nanyi na tutazidi kushiriki pamoja nanyi. Nawapenda sana.
Asante sana kwa muda wako wewe kama mtazamaji wa Baba Lao TV, muda wote ulikuwa nami Sela Kapesi, na asante sana mwanangu Reno Fashion King. Ukihitaji kupata pamba za mtoko basi nakukaribisha wapi? Reno Fashion King. Tunapata kodi kama zote hapa. Unaona kodi kama na hii ukitoka nayo kwenye mtoko wa ndoa ya ndugu yetu ambaye ni Mbuzi la Kibembe na Malkia wa mziki hapa nyumbani kwetu itakutosha sana. Alafu hapa kuna punguzo kubwa sana la bei. Nikukumbushe tu nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni Zix. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.